Atakuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi kwa kuwa mwalimu anahitaji kuwa na wingers na yeye ndio winga pekee ambaye yuko kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa binafsi naamini atapata nafasi ya kucheza.
Hawana winga kwani Yanga sasa hivi?
Yanga hawana winga pase, yani winga ambaye anacheza kama winga. Faridi Musa Marik ni winga, lakini mara nyingi amekuwa mzuri zaidi akicheza kama wing midfield, kwa maana kwamba ana nusu winga nusu kiungo ndio anacheza hivyo.
Tunabahatisha bahatisha tu. Nusu. Mzize.
Clement Mzize ni striker, yani pase huwa anatokea pembeni, lakini haiondoi kwa striker.
Lakini mara
Kwa mfano kuna strikers ambaye operation zake anazifanyia pembeni mwa uwanja na kuja kumalizia ndani ya uwanja. Kwa maana umeona mtu kama Fiston Kalala Mayele, yani yeye ni namba 9, lakini huwezi kumkuta kwenye box muda wote. Muda mwingi anachokifanya anawatoa, anatoka kwenye eneo lake, anapokwenda pembeni anawavuta wale walinzi wakati wamfuate pembeni, then yeye kipigwa pasi akimbie kati aende kwenda kunufaika.
Ili awekewe pasi. Wamfuate ili aingie kati. Sawa.
Kwa binafsi bado naiona nafasi ya Jonathan Ikangalombo kwenye kikosi.
Bana.